The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Kiingereza statement by the Nairobi Governor His Excellency Mike Mbuvi Sonko regarding the handover function of the Nairobi County Government to the national government. Hebu sikiza vile alivyosema.
Sema mwanangu.
Ever since I took over the leadership of Nairobi City County as the second governor, my overriding agenda has been to ensure that residents of Nairobi receive efficient and effective public service. Katika speech ama taarifa yake anaendelea kusema, in this respect, we as a county government have developed and rolled out several programs across the city that have significantly changed how key services are delivered. In short, anasema kwamba alipochukua mamlaka alikuwa na ajenda kwa watu wa Nairobi na wamebadilisha mengi katika jiji la Nairobi. Anaendelea kusema, however, unlike other counties, Nairobi being our nation's seat of power and the country's commercial capital, its needs are unique and calls for greater partnership with other stakeholders, the key among them being the national government. Kwamba Nairobi ni ya kipekee na kwa sababu ya majukumu ya Nairobi na mambo mengine ya kipekee inahitaji ushirika wa washirika wengine. To address the unique needs of Nairobi City County, my government set out on a fact-finding mission that saw us benchmark and take lessons from other jurisdictions across the world, including Washington DC and the US and Abuja in Nigeria. Kwamba walienda wakazuru Abuja, DC, Washington DC, wakienda kuona wao hufanya ni vipi kazi.
Kisha
From these case studies, we established that cities and metropolis the size of Nairobi are best served jointly by the devolved units and central governments. Kwamba baada ya kutoka huko waligundua kwamba Nairobi lazima ishirikiane na serikali kuu, central government.
ndio wameshirikiana,
Ngoja usikie. Almost finishing. Equipped with the knowledge and in my capacity as a governor, I initiated discussions with the national government with a view of finding a sustainable approach to service delivery that leverages both on the county and national resources and competencies. Kwamba yeye mwenyewe akaanza mazungumzo ni vipi serikali kuu ya kitaifa inaweza saidia Nairobi.
itaingia.
Kwa hivyo hii mambo si ati ilianza leo.
Ah, ni kitu alijipanga.
Sonko anasema alianza zamani. And as a county government, we are convinced that the agreement signed yesterday will only help enhance service delivered in the city, but will also reposition Nairobi as the economic hub of the region. Kwa hivyo Sonko anasema yeye alifurahia mkataba uliotiwa sahihi utainua Nairobi. Wale mnasema Sonko alishurutishwa, unasikia mpaka alifanya research. Ngoja usikie. As part of this renewed agenda and purpose by my government will ensure that Nairobi regains its famed status as the green city in the sun, among other targets that we have set for ourselves. Anasema saizi vile hizo functions zimechukuliwa na serikali kuu, itarudi tena green city in the sun. We believe our bold decision to collaborate with the national government through the transfer of some of our function will create a positive governance precedence that will help strengthen devolution.
So epe
I thank His Excellency President Uhuru Kenyatta and the Jubilee administration for the commitment that they have shown in ensuring that the people of Nairobi get the best services from their government. Honorable Mike Mbuvi Sonko, Governor of Nairobi City County.
Niulize swali la kijinga.
Uliza alafu pia mimi nitauliza, eh?
Sasa
Unauliza hii speech ama mimi? Hiyo mimi nilikuwa nasoma speech ya Sonko, nataka uniulize maswali.
nakuuliza wewe, si umesoma? Sasa si utanijibu kutoka na kile umesoma. Swali ni wakati yeye amekuwa tangu aanze ashike hatamu haijakuwa ngilini, si ndio? So amesema yeye mwenyewe amesema kwa sababu imechukuliwa na serikali kuu it will be Ngilini City. So ni nini yeye alishindwa kurudisha ikuwe Ngilini?
Si ndio alifanya research, umeona alizunguka, akazunguka nje, akagundua kwamba wakati city inahitajika iperform, inabidi wakati mwingine majukumu mengine city iweze kusaidiwa na serikali kuu, na ndio maana aliweza kufanya hivyo.
Alienda mpaka Washington, akaenda Abuja. Isaidiwe na serikali kuu.
Lakini sasa pia mi nauliza, kwa hivyo ama ninasema kwa hiyo venye hata ananiangalia, hata
Unajua nyinyi mnaniuliza maswali ya governor.
Sijajibu swali, sijamaliza.
ananiangalia, ngoja, hata ananiangalia zile melody please. Now ina maana kwamba tafadhali msiseme wale ambao ni supporters wa Sonko, maanake tunajua kweli Sonko alipigiwa kura na watu wengi. Kwa hiyo wale ambao ni supporters wa Sonko watulie, wajue kwamba ni move ambayo Sonko mwenyewe alipenda kufanya.
Alifanya research.
Niko tu hapo kwa ngilini.
Hicho ni kitu cha kwanza. Ngoja.
Niko tu hapo kwa ngilini.
Kitu cha pili, si National Assembly ambayo ilianzisha mchakato huu.
Sis.
Sonko alikuwa anafanya research yake.
Ina maana si National Assembly ambayo ilianzisha mchakato huu, ni Sonko mwenyewe ambaye alifanya research, utafiti.
Mi swali langu hamjalielewa mpaka saa hii. Since yeye
Nyinyi mnaulizaje speech maswali?
Okay, sawa.
Bane. Sasa mimi nimewasomea speech mkaanza kuniuliza maswali.
Chenye kitafanywa na serikali kuu ikue ngilini, yeye alikikosa.
Tupe vidokezo.
Ndio maana kuna serikali kuu kusaidia.
Si alisema alipanda nyasi?
Wewe.
No, kuna serikali kuu kusaidia mambo mengine.